Pametulia Msimbazi. Kuna kitu ambacho mnaweza mkaungana na Ahmed kwamba Simba kwa sasa ipo kwenye form?
Yeah, kwa performance ambayo wanaionyesha kwenye ligi, klabu iko form kwa namna ambavyo wanapata ushindi kwenye mechi zao. Kitakwimu, yani ukiangalia kitakwimu sasa, timu inaonekana iko form. 3-0 Namungo, 3-0 Fountain Gate, alafu 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Timu ambayo ilikuwa imecheza mchezo mitano haijafungwa mchezo hata mmoja. Kuna namna ambavyo klabu inaonekana iko form kitakwimu, lakini ukija kiuhalisia bado kuna kazi ya kufanya. Yaani sasa hapo wao ndo watachagua wafuate takwimu au waangalie uhalisia wa timu yao
Wachague wawe Ahoua au Mzize au Pacome.
au Pacome inapita. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia numbers, klabu inaonekana inafanya vizuri, imefunga magoli mengi, imeshinda 90% ya mechi zake, lakini mwisho wa siku ukiangalia sasa hiyo form ni kiwango kizuri au mko katika performance nzuri katika hicho kipindi.
Yeah.
Timu inapata vipi matokeo, inamiliki vipi mchezo, wanatengeneza vipi nafasi, performance wakiwa uwanjani. Je, ndo kile kitu ambacho wanasimba wanakitaka? Utakuja ugundua, utakuta bado, yani kwa namna timu ambavyo inatengeneza nafasi, inavyocheza, bado kuna vitu vingi vya kufanyia kazi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado Simba haiko form. Yani itakuwa ni mapema sana kusema klabu iko form, licha ya kwamba takwimu zinawabeba. Kwa hiyo kama utachagua kuangalia numbers sawa, hatuwezi bisha kwamba klabu iko form, lakini mwisho wa siku ukiangalia performance ndani ya kiwanja unaona bado timu haijajipata na kuna vitu kibao vya kuifanyia kazi.
Sawa, dakika ya 15 tayari ilishafika na draw ilishachezeshwa. Mimi ninachokifanya hapa ni kuchagua tu namba moja ya kuipigia simu ili tuweze kuendelea na kipindi hapa kama ambavyo tumeahidi. Tunatoa shilingi 100,000 kwa watu 40. Angalia simu yako kama umeshiriki. Kama ulishiriki basi sasa hivi jicho kwenye simu hapo, uangalie kama na wewe ni miongoni mwa hao watu 40 ama la. Lakini kumbuka hata kama haujashinda fedha ila ulishiriki, umeshaingia tayari kwenye jackpot kubwa ya kushinda gari Toyota IST mpya inatoka mwisho wa mwezi huu na Uvimba. Kwa hiyo wewe cha kufanya, endelea kurudia na kurudia na kurudia na kurudia, namba yako isomeke mara nyingi zaidi na uwe miongoni mwa wale ambao wana hati ya kumiliki ndinga. Unamaliza mwaka una gari yako, mambo yanakuwa super sana. Na inakuwa vizuri sana kama itatokea wewe ambao unatusikiliza sasa hivi ndio uwe mshindi, alafu uchague nani akuletee. Najua wengi watachagua Irene Kilango. Hello?
Habari.
Bwana safi, mambo vipi?
Fresh go.
Unaitwa nani kutoka wapi? Ni Bao la Asubuhi hapa live, mimi ni Peter Lugendo.
Naitwa Gispa Soli kutoka Dodoma hapa mtaji 7 hapa.
Aha, sasa wewe bwana, nani alikutonya kwanza kuhusu mchongo wa mshua wa kushinda gari?
Sasa nilikuwa nacheza, kwanza nimecheza nikashinda.
Oh.
Nikacheza nikafuruza, nimecheza, kwa mwisho nikapata tamaa nikasema ngoja nirudie tena mara nyingine.
Hongera sana na kupongeza kwa sababu wewe ni miongoni mwa wamiliki wa shilingi 100,000 asubuhi na mapema hii.
Asante sana bro.
Ushaona lakini mchongo wenyewe kwenye simu humo?
Nishaona nimeona nimeambiwa kupata 100K.
Aha, kumbe mapema tu mfumo umesoma. Sasa wewe bwana, hatukupangii matumizi, ila tunachokukumbusha tu ya kwamba unavyozidi kushiriki unajiongezea nafasi ya ushindi. Kwa hiyo unaweza kuendelea kushiriki.
Sawa, hapo umesikia bro? Simba bingwa.
Simba bingwa? Ala, una neno lolote la kuongezea au inatosha hiyo hiyo Simba bingwa tu?
Simba bingwa kwa sasa hivi ninavyoiona Simba inayokuja. Simba tunachukua mwaka huu.
Haya poa. Maneno yako uzuri yanarekodiwa. Kwa hiyo endelea malizia na jina ili wakukumbuke vizuri. Unaitwa?
Gispa Soli sana.
Kutoka Dodoma, G7, poa. Yes, huyo ni miongoni mwa washindi, lakini pia anaonekana ni mwanamnyama. Ni wale wa unyamani, anasema Simba bingwa. Kuna yule mmoja yule huwa ana maneno mengi. Akiulizwa chochote kile anasema tu Yanga bingwa na wanakuwa bingwa.
Ngoja tusikie na hiyo kauli zake zitakuwaje. Wewe kama unataka hizi pesa nenda kwenye menu yako ya kufanya miamala. Yes, kama unatumia Vodacom ni nyota 150 nyota 00 alama reli, watu wa Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama reli, wakati Halotel nyota 150 nyota 88 alama reli, nyota 150 nyota 01 alama reli ni watu wa Yas. Ukigusa ikafunguka, angalia namba 4 ama 5 kwa Airtel wanakuambia lipia bili, Voda wanakuambia lipa kwa M-Pesa. Bonyeza hapo. Ikifunguka angalia namba 4 kwa Airtel na Vodacom, namba 3 kwa Yas na Halotel wanakuambia weka namba ya kampuni au ya biashara. Hayo maneno.
Dirisha kubwa la usajili ambalo lilifanyika siku kadhaa zilizopita ama miezi kadhaa iliyopita, hapa tuliona namna ambavyo Simba walisajili. Simba walisajili chini ya kocha Fadlu Davids na walisajili baadhi ya wachezaji. Jana tumeona list ya timu ya taifa ambayo kiukweli inavutia, na baadhi ya wachezaji kutoka kwenye klabu hiyo pia wamo kwenye timu ya taifa. Wachezaji waliosalia wanatosha kwa namna ambavyo tunaitazama Simba kwenye maandalizi ya michuano ya kimataifa?
Inaonekana kwenye uhalisia wachezaji wengi wanaobaki kwenye klabu wakati timu ya taifa imeitwa, wengi huwa ndio nafasi ya kumshawishi mwalimu kufikiriwa kuingia kwenye kikosi, kwa sababu wengi wao wanaoitwa timu ya taifa maana yake walisha prove kwenye klabu zao. Kwa hiyo mwalimu inapokuja timu ya taifa, wanapoondoka wachezaji wengi kwenda kwenye national team, wanaobaki huo ndio wakati wao sasa wa kumshawishi mwalimu kama wanaweza kupenya kwenye first 11. Ukiangalia kiuhalisia, timu kama Simba ina kundi la wachezaji ambao wanatamani kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini haijatokea kuwa nafasi kwao kwa kikosi cha kwanza. Lakini kama itoshi, kuna kundi kubwa la wachezaji Simba ambalo limekuwa lina in and out, na miongoni mwa changamoto ambazo zimekuwa sasa hivi zinaikumba Simba ni kutokana na wachezaji wake wengi kukosa mwendelezo. Wachezaji wa Simba baadhi ya mechi tunaona wengine wanaanza, wengine wanapumzishwa. Kuna wakati imefika mpaka Soa anatokea benchi, kuna siku anaanza. Kuna nyakati tumemwona Kibu Denis anatokea benchi, alafu alipofanya vizuri mwalimu akamwamini akampa nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza. Kibu Denis tena akaacha kuwa na consistency, akarudi kuja kutokea sabu. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia wachezaji wengi wa Simba kinachowakwamisha ni mwendelezo mzuri. Baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency ni pamoja na beki wao Rushine Roki, kina Shomari Kapombe, mchezaji kama Wilson Nangu amekuwa na consistency kwenye timu. The rest huku ukiangalia mwalimu amekuwa akifanya baadhi ya mabadiliko. Kuna wachezaji walikuwa wanaanza kwenye mechi zilizopita, kwa mfano mechi dhidi ya Nsingizini, alafu baada ya pale mwalimu kaja akabadilisha, kaja kuanza na wachezaji wengine kwenye mechi zilizofuata. Kwa hiyo unapata uhalisia, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaifanya Simba isiwe na shape inayoeleweka, kwa maana ya kikosi kinachoonekana kinaanza mara kwa mara, lakini kwa sababu wachezaji wengi wanakosa consistency. Kwa hiyo kipindi kama hichi mwalimu anapokuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wamesalia kwenye klabu, ndio kipindi ambacho anaweza akapata nafasi ya kuwa improve wachezaji wake, kuwapandisha level ya kushindana. Leo hii tukiangalia wachezaji waliotoka Simba kwenda national team, sio wachezaji wengi ambao wanaweza kuathiri hata program ya mwalimu, na wachezaji wachache na ni ambao wale wanaoanza mara nyingi kwenye kikosi chake cha kwanza. Kwa hivyo mimi naamini nyakati kama hizi kwa wachezaji ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara, ndio kipindi ambacho wanaweza wakatumia muda huu wao na physio wa klabu, fitness coach na kocha mwenyewe kuwa improve wa wachezaji, wapandishe daraja lao la kushindana, ili wanaporudi wenzao wakaijiunga na timu hiyo kwenye level sawa sawa. Sasa hivi ukiwaangalia wachezaji ambao wameitwa national team kutoka Simba na wachezaji ambao wakienda kule watakuwa wanapata nafasi ya kutrain kwa intensity kubwa, maana yake wenyewe level yao ya fitness inaendelea kuwa juu. Hawa wengine waliobaki kwenye klabu na maintain vipi? Maana yake lazima program ziendelee na lazima uwaingize ama wajumuishe kwenye program zako kama kawaida. Na mimi kwangu nafikiri wakikitumia hichi kipindi vizuri kinaweza kweli kuja kuwa na impact nzuri baadaye. Otherwise ukiwaangalia kwa staili ya wanavyocheza wachezaji, kama watakosa mwendelezo, then kwenye mechi yao ya kwanza tu ya kimataifa wanaweza kwenda kuwa na wakati mgumu.
Nimetazama namna ambavyo wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa kutokea Simba Sports Club, ambapo yupo Yakub Suleiman, yuko Shomari Kapombe, yuko Wilson Nangu na Selemani Mwalimu. Hao ni wachezaji wanne ambao Kwenye listi ile wapo.
Na Morris.
Na Morris Abraham, yes, watano.
Na Morris Abraham watano. Kwa hapo timu ya taifa Tanzania, lakini kimataifa umeona Mukwala ameitwa na Kamara pia ameitwa.
Ameitwa. Kwa hiyo jumla wanakuwa ngapi? 7.
7.
Sasa hapo Nabi Kamara ameitwa akiwa hata pale Simba, hata mazoezi yale ya ujumla na timu bado hajaanza kufanya.
Sawa, kwenye hao 7 kuna
Nabi sio pin pin.
Nabi si amecheza juzi.
Najua Kamara imekaa kichwani ya pin.
Yes, ya Pinpin, ya Musa Pinpin. Yeah.
Sawa, kwenye hao 7 ambao wameitwa kuna wachezaji ambao wanacheza katika nafasi hizo. Ni mbadala wa wachezaji hao. Unaona wakifit kwenye eneo ambalo hawa walioitwa wamesepa?
Ngumu. Kwa mfano kama nikimwangalia Duchu kufit kwenye nafasi ya Kapombe ni ngumu. Somehow anaweza akaimprove, lakini
Kwa sababu juzi niliona alicheza vizuri.
Lakini unajua changamoto inayokuja, mechi inayokuja ni mechi kubwa. Na mwalimu hawezi kwenye mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa akamwamini Duchu unless Shomari aumie au itokee hayuko sawa, lakini kiuhalisia nafasi kama hii mchezaji akipata kama Duchu wakati Shomari hayupo kwenye program, jukumu lake ni kumpa mwalimu 100%. Na sometimes mwalimu anaweza akawa convinced
Ila Chisano Duchu alicheza juzi kwenye mechi kwa Mkapa hapa. Ilikuwa kimataifa.
Ya, nakumbuka mechi ya marejeano ya Nsingizini.
Na ilikuwa muhimu sana.
Wakati huo, wakati anaanza Duchu, hakuwa peke yake, walikuwa wachezaji wengi tu ambao walikuwa hawajaanza mechi iliyopita. Ile mechi mwalimu aliwapa nafasi ya kwanza. Lakini unaangalia kwa umri alionao Duchu, nafasi kwa mwalimu kupewa ni kubwa, lakini lazima naye ampe mwalimu 100% kwenye uwanja wa mazoezi kwa sasa, kwa sababu kiuhalisia kumnyang'anya namba mchezaji kama Kapombe haiwezi kuwa kazi rahisi.
Kabisa.
Lazima umuonyeshe mwalimu ushindani.
Sure.
Na dalili ya kuona mwalimu anaweza kumpa nafasi Duchu, umeona mfano uliotoa mechi ya Nsingizini ya marejeano, aliaminiwa akaanza. Anatakiwa kuwa na consistency ya kutoa 100% akipewa nafasi, ili mwalimu aanze sasa. Kapombe katika dakika 90 atacheza let's say dakika 60, zingine atamalizia Duchu. Na hilo mimi nimewahi kuliona mara kadhaa. Walimu huwa wanafanya inapofika wakati mchezaji amemshawishi kweli kwamba anatakiwa kucheza, mwalimu anabidi kwenye game plan yake awe na substitution ya namna hiyo, kwamba kuna muda wewe utatoka Kapombe hutomaliza mechi, na itakuwa na faida mbili. Cha kwanza nitatumia muda huo kumimprove Duchu, lakini wewe nitakupa muda wa kwanza kurecover mapema kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji ambao hawajaenda kwenye timu ya taifa, nafasi ya kumshawishi mwalimu wanayo, lakini wanatakiwa watoe 100% kwa sasa kwenye program mwalimu ambazo watakuwa anawapa, ili mwalimu aanze kupata confidence ya kujaribu kufanya mabadiliko kwenye kikosi. Mwalimu anakuwa mgumu kubadilisha baadhi ya wachezaji kwenye nafasi zao kama anaona anawapa nafasi kwenye mazoezi wanashindwa kumshawishi. Lakini once kina Duchu wakimpa mwalimu nafasi ya kuwaamini, wakampa confidence mwalimu, anapowapa nafasi kwenye program wanadeliver kwa 100%. Hawa vijana wote kina Mligo, kina Duchu, kina Ladack Chasambi bado wana nafasi ya kupewa nafasi ya kucheza, lakini lazima wamshawishi mwalimu kwenye nyakati kama hizi ambazo wengine hawapo. Wao wanapopewa program za kocha wanatakiwa kumpa mwalimu 100%. Hamna mwalimu ambaye labda awe ana chuki au ana ugomvi na mchezaji anaweza akamnyima nafasi, lakini kama mchezaji amemshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu lazima ampe nafasi ya kujaribu kwenye uwanja wa mechi ili amuone kama ana uwezo wa kuendelea kumwamini au ndio inakuwa imetoka. Na mchezaji akianza kumpa mwalimu imani taratibu kwenye mechi atakuwa anapewa dakika chache, baadaye atakuja ataaminiwa, kuna baadhi ya mechi atakuwa anaanzishwa na flow ya timu ndio inavyokwenda. Hakuna mchezaji ambaye huwa anajihakikishia nafasi moja kwa moja kwenye timu ya mpira wa miguu. Wakati mwingine huwa inaumiza kwa wachezaji wanapoona wachezaji wadogo wanakuja na wana moto. Kwa mfano mimi ndio hivyo, ni habari njema kwa Morris Abraham kwenda timu ya taifa, lakini mimi kwangu ninafikiri ni muda sasa anakaribia kumaliza kumshawishi mwalimu, kumuaminisha ana uwezo wa kuanza mbele ya Jean Charles. It's a matter of time tu, lakini kwa kipindi kama hichi kaenda national team inawezekana kula asipewe muda wa kucheza, usitoshe mechi ni chache, lakini kwenye timu yake ya klabu mimi naweza kumshawishi mwalimu aanze kumwamini tena. Akimtumia Morris Abraham, Jean Charles Ahoua yuko benchi. Mimi nimeona amewahi kuwatumia kwa pamoja.
Yep.
The pressure that yule mtoto alikuwa nayo ilimfanya kuna muda anashindwa kufanya maamuzi magumu kwa sababu anajua yuko leader kwenye hii namba ambayo ninacheza. Kwa hiyo Mimi nafikiri mwalimu inatakiwa ifike wakati ariski tu kumpa nafasi Morris Abraham aanze, kwa sababu nimemuona ni mchezaji ambaye ana impact, lakini anachohitaji kwa sasa kupewa sio muda tena, ni nafasi ya kucheza. Muda tayari Simba wamejaribu kumpa na amewaprove kwenye mechi ya Nsingizini kule away. Hata juzi kwenye mechi yao dhidi ya JKT Tanzania, though haikuwa pure assist kutoka kwake, lakini unamuona ana courage hiyo ya kujaribu kufanya vitu vikubwa, na tunahitaji kuwaona wachezaji wa namna ile kwenye eneo la kushambulia wenye uthubutu wa kufunga au kutengeneza nafasi za magoli kufungwa. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ifike wakati ariski kumtumia kijana Morris Abraham mbele ya Jean Charles Ahoua, na ukiangalia bado ana nafasi ndefu.
Sawa, tunao Tanlink eh?
Yes, tunao Tanlink bwana hapa. Unajua tukizungumza
Nangu Simba. Wilson Nangu anapata namba Simba sasa hivi. Inawezekana katika wachezaji ambao wana uhakika sasa hivi kwenye mabadiliko ya mbinu ambayo mwalimu anayafanya, basi anawezekana akawa Wilson Nangu. Na hicho ana vitu anafanya ambavyo mwalimu kwake anaamini ndo vinampa advantage kubwa mchezaji kwa mchango anaompa kwenye kutekeleza mbinu zake. Kuna mjadala ulizuka, baadhi ya watu walikuwa wanauliza sasa Simba wanachezaje, wanacheza na back 3 au back 4? Lakini uhalisia Simba wanacheza na mabeki wanne, isipokuwa kwenye kushambulia Simba akiwa na mpira Wilson Nangu kuna tactical switch inafanyika, anakwenda kucheza kama mchezaji anayetokea upande wa kushoto, kama mlinzi wa kushoto, na ile ni mahsusi kwa sababu ya kumlazimisha Mligo asogee juu zaidi. Tofauti na Nangu asingesogezwa eneo lile, manake Mligo angekuwa anacheza chini, na mara nyingi ungemwona angekuwa anasubiri kuanza kuomba mpira katikati ya uwanja. Lakini tafsiri ya mwalimu kumpeleka Wilson Nangu timu ikiwa na mpira, ana switch yeye kwenda juu, alafu Mligo anasogea juu zaidi kucheza kama winga. Ni tactical switch ambayo mwalimu anaifanya na haijamlipa kwa mchezaji kama Chamou, kwa sababu Chamou Karaboue hana mbio kama alivyo Wilson Nangu. Tactical switch ya namna ile anaifanya Mikel Arteta kwa beki wake mmoja anaitwa Riccardo Calafiori. Ni beki naturally wakati, lakini yeye anamtumia kama mlinzi anayetokea kushoto kwa sababu hiyo ya kumpa advantage mlinzi wa kushoto asogee kucheza kama winga, na akisogea huko maana yake Mligo akisogea kwenye flank ya kushoto kwenye half space ya pandana atakuwa kuingia winga wake. Tafsiri yake mwalimu anakuwa na namba 9 ama mshambuliaji wa kati, anakuwa na second striker ama attacking midfielder atakayekuwa anacheza nyuma mshambuliaji wa kati, alafu atakuwa na winga ambaye amecut in kwa sababu ya kumpisha Mligo aweze kuoverlap, yuko kwenye half space, alafu ana namba 8 anasogea hapa ama central midfielder. Wanakuwa na idadi ya almost wachezaji watano wasiopungua wachezaji watano. Na wakati huo Nabi Kamara ndo ana switch kurudi kuja kutengeneza partnership yeye na Rushine De Reuck. So hichi kitu hawezi kufanya kwa Chamou Karaboue mwalimu Dimitar Pantev, kwa sababu lazima uwe na beki mwenye uwezo wa kusprint, awe na mpira awe hana mpira. Kwa mfano, ikitokea Simba wameshambulia, Wilson Nangu yuko juu, mpira umenyang'anywa, Simba wanapigiwa counter attack. Wanahitaji beki ambaye ana uwezo wa kurecover kwa haraka, kwa sababu yule Nabi Kamara sio kwamba pase ni mlinzi wa kati.
Yeah.
Yule yuko pale kwa ajili ya ile tactical switch kwamba Nangu akipanda mimi narudi chini kuja kutengeneza partnership na Rushine De Reuck. Kwa hiyo Simba once apoteza mpira, unahitaji kuwa na beki mwenye uwezo wa kusprint haraka kwenda kurecover. Una maeneo mawili ya kurecover wakati huo, kumbuka. Tunasema wakati Nangu yuko juu, Mligo alikuwa juu. Kwa hapa tuna position mbili ambazo ziko wazi. Tuna position ya left back, tuna position ya defensive midfielder iko wazi, ambayo yule Nabi Kamara ndo ameenda kucheza nyuma. Kwa hapa kwake kuna gap na hapa kwa Mligo kuna gap. Kwa hiyo huyu Nangu anatakiwa kuharaka kukimbia kurudi kwenye eneo, kuja kukava kutengeneza watu watatu. Wakati huo Shomari Kapombe kule akirudi wanatengeneza tayari back four, Wilson Nangu anarudi ndani, Nabi Kamara na switch, yule Mligo anarudi. Kwa hiyo hizo tactical switch huwezi kufanya kwa mchezaji ambaye hana speed. Kwa hiyo mchezaji kama Chamou Karaboue ndio maana kuna nyakati anakuwa option ya pili kama mwalimu anataka kwenda na mpango huo, kama alivyoanza mechi ya juzi ya JKT Tanzania. Inamhitaji lazima uwe na beki mwenye mbio, na hicho kitu hawezi kutumika kufanya Rushine De Reuck.
Yep.
Kwa sababu pia yule Rushine De Reuck ni mzuri zaidi Kwenye kuangalia na kupiga pinpoint passes, diagonal passes, passes za kurusha, za kupiga pasi ndefu. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko ambayo yanawaaccommodate baadhi ya wachezaji akiwemo huyu mchezaji mzawa Wilson Nangu, lakini hapa amezungumzwa pia goalkeeper Yakubu Suleiman.
Nangu. Yakub
Huu ndo muda wake, hana muda mwingine atakaopata wa kumuonyesha mwalimu kama ninatakiwa nicheze.
afanye kina Ike Casillas.
Yes, mimi sitamani kumkatisha tamaa kwamba Kamara atakuwa chaguo namba moja peke yake, isipokuwa yeye kwa wakati huu anatakiwa kumpa mwalimu delivery.